Mheshimiwa Rais, lengo la Wizara ya Elimu ni kuhakikisha kwamba maeneo yote wanafunzi wanaingia shifti moja tu, wanaingia asubuhi wanamaliza jioni, ili wapate muda mzuri wa kujifunza madarasani. Hii ni changamoto ambayo tuko nayo. Kuongeza madarasa huku kutasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza wengi wa wanafunzi darasani, lakini lengo ni kuendelea na miradi mbalimbali ya ujenzi katika maskuli tofauti ili wanafunzi hawa waweze kuingia shifti moja tu kwa ajili ya matokeo bora zaidi kulikoni haya ambayo yako sasa. Katika mkoa huu yako mashule ambayo yanaingia shifti moja, lakini hii ambayo tuko nayo kwa sababu ya wingi wa wanafunzi, wanafunzi wanaingia shifti mbili. Lakini kama wizara sisi tunajipanga kuona kuwa changamoto hii tunaiondoa haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Rais, kwa kweli sisi walimu na wanafunzi tunakupongeza kwa jitihada zako na tunakushukuru sana. Na sisi wasaidizi wako tunakuahidi tutaendelea kufanya kazi kwa vizuri. Madarasa haya huku ni chuo cha mafunzo na kampuni ambayo inaendelea na ujenzi, Mheshimiwa Rais, hapa ni kampuni ya MBH Company Limited. Mheshimiwa, katika kampuni zote ambao wanaendelea na vyoo, na hii nataka niliseme wazi hapa mbele yako, kampuni hii bado iko nyuma kwenye ujenzi wa vyoo, vyoo ambavyo uko nao, ingawaje ni mwezi wa 8 tumekubaliana tukabidhi, lakini mimi kama msimamizi wa wizara siridhiki na kampuni hii, na nasema mbele yako Mheshimiwa Rais, kampuni hii kwa Wizara ya Elimu nikiwepo mimi, akisikia tena Wizara ya Elimu asiombe, sitaki, ni sumbufu, halafu inadanganya. Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa wiki 2 zilizopita nikamwambia nitarudi kuja kuangalia maendeleo. Banda ambalo liko mbele yetu ni vyoo 12. Nikamwambia nikija hili kwenye ziara umelimaliza. Alisema hajapewa hela. Hela katibu kataja ni hela kubwa ambayo ameshalipwa. Kwanza na tabia ya uongo. Nimeenda site namuuliza hivi vyoo ni 12. Tiles zilizoko kutani, zilizoko pembeni na kwenye korido. Anambia kwenye korido hapana tiles hapo. Naambia wewe usimdanganye. Kwa sababu ya BOQ ya vyoo mikoa yote ndio hiyo hiyo. Anadanganya na nidanganya. Mheshimiwa DC aliniambia, Mheshimiwa nimchukue nimweke ndani. Nikamwambia mwache, tuko kwenye ziara, lakini Wizara ya Elimu na kampuni hii ambayo imepewa hasitaki kwenye wizara ile kupewa tenda yoyote. Hawezi kuwa anadanganya. Sisi masaidizi wako Mheshimiwa Rais, anadanganya, atakuja kudanganya wewe. Kampuni kama hizi zenye ubabaishaji kwa Wizara ya Elimu zisahau, haturejei kosa ambalo tumefanya. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe sasa, nimsikaribishe mkuu wa mkoa ili endelee na logistics nyingine ambazo zipo.